Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tanzania Bara Tundu Lissu amedai kuwa kutokana na idadi kubwa ya wagombea wao kuenguliwa katika uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, uchaguzi huo umekwisha, huku akiwataka wanachama wa chama hicho kujipanga upya. Lissu ametoa madai hayo Jumanne Novemba 12 mwaka huu alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari mjini Singida. Kauli ya Lissu imekuja wakati baadhi ya wagombea hasa wa vyama vya upinzani wakilalamika kuenguliwa kinyume na kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji.
Kile kilichotokea mwaka 2019 cha wagombea wa upinzani kuenguliwa kila mahali nchi nzima, kila mahali nchi nzima, ndicho kinachoendelea sasa hivi. Jiji la Dar es Salaam ambalo ndio lina watu wengi zaidi nchi hii, wameengua wagombea zaidi ya 95% wa upinzani. Mitaa ya Dar es Salaam iko 600 na ngapi, wagombea wa Chadema wameenguliwa kila mahali, wamebaki 57. Wajumbe wa serikali za mitaa wameenguliwa, walikuwa wajumbe wanatakiwa wawe 6 katika kila mtaa, zidisha 600 na ushee mara 6, wajumbe karibu 4,000 wameenguliwa, wamebaki 111. Mbeya ni hivyo hivyo, Arusha ni hivyo hivyo, Tanga ni hivyo hivyo, kila mahali, Singida ni hivyo hivyo. Pamoja na kwamba kanuni zilizotungwa na Waziri Mchengerwa zinasema mapingamizi yataamuliwa ndani ya siku 2 tokea mapingamizi hayo kupokelewa. Mapingamizi yalitakiwa yapokelewe tarehe 9 na tarehe 10. Wagombea wetu wengi wamewekewa mapingamizi kabla hata majina yao hayajabandikwa ukutani. Sababu za mapingamizi ni zile zile za kutunga.
Pamoja na kuenguliwa huko, vyama vya upinzani pia vimedai kutotendewa haki katika rufaa wanazokata. Sanjari na hayo, Chama cha Mapinduzi CCM kimetoa maombi kwa Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI kuyapuuza makosa madogo madogo yaliyofanywa na wagombea wa uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji kuenguliwa ili warejeshwe. Maombi hayo yametolewa Jumanne Novemba 12 mwaka huu na Katibu Mkuu wa CCM Taifa Dr. Emmanuel Nchimbi alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari ofisi ndogo za CCM Lumumba jijini Dar es Salaam.
Ambacho tumekiona ni kwamba wako wagombea wengi sana wa vyama mbalimbali ambao waliwekewa mapingamizi ambayo katika hatua za awali yalipitishwa kwamba ni mapingamizi sahihi. Ziko sababu zinazotajwa kwa mujibu wa sheria ambazo zinatosha kufanya mtu aenguliwe. Kwa mfano, mtu kukosea tarehe yake ya kuzaliwa, lakini yako maeneo ambayo mtu katika majina yake matatu kakosea herufi ya jina mojawapo. Lakini pia yako maeneo ambayo udhamini aliyowekewa mgombea sio wa ngazi ya chini ya chama chake kama inavyotajwa na sheria. Lakini pia sheria haitaki mtu anayekatakata kila sehemu, amekata amekata amekata. Lakini yako maeneo ambayo mgombea ameruka kipengele kimojawapo. Sasa kwa maana ya utaratibu wa kisheria, makosa haya hayampi mtu nafasi ya kuteuliwa. Lakini katika maelekezo na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Rais Samia Suluhu Hassan, tumeelewana kimsingi kwamba ni vizuri katika demokrasia hii changa ya nchi yetu inayokuwa watu wapate nafasi ya kujifunza zaidi. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kutoa wito wa Chama cha Mapinduzi kwa waziri mwenye dhamana ya serikali za mitaa kwamba tunatambua kwamba wamefuata sheria, lakini muhimu kukumbuka kwamba demokrasia yetu bado ni changa, inahitaji muda wa kukua. Lakini vile vile watu wetu bado hawajazoea sana vitu hivi. Unajua, inapofika mahala ujazaji fomu unatumia watu zaidi ya 20,000 wanajaza fomu kwenye nchi, sio jambo dogo. Kwa hiyo tutachukua muda kidogo kujifunza. Uchaguzi huu makosa yatakuwa mengi, uchaguzi unaofuata yataendelea kupungua, yatakwenda yakipungua, yatakwenda yakipungua. Kwa hiyo tunaziomba mamlaka zinazohusika na hasa Wizara ya Serikali za Mitaa ya TAMISEMI katika hatua ya mwisho ya rufaa kuyapuuza makosa madogo madogo, ili watu wetu wengi zaidi, Watanzania wengi zaidi wapate nafasi ya kugombea.
Hata hivyo, waziri wa nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa amesema wagombea wa uchaguzi wa serikali za mitaa ambao hawakutendewa haki bado wanayo nafasi ya kukata rufaa. Mchengerwa amesema rufaa hizo zinazokatwa ngazi ya wilaya zinapaswa kukatwa na wagombea wenyewe na si vyama vya siasa. Muda wa rufaa ulianza Novemba 10 hadi Jumatano Novemba 13 mwaka huu. Waziri huyo ameyasema hayo Jumanne Novemba 12 jijini Dar es Salaam katika semina ya wahariri wa vyombo vya habari kuhusu kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa.
Anayo haki ya kukata rufaa kwenye kamati ya rufaa ndani ya muda usiozidi siku 4 baada ya uamuzi huo kutolewa. Rufaa ziwasilishwe kuanzia tarehe 10 hadi 13 mwezi Novemba 2024 kwa kamati za rufaa. Na niwaelekeze wasimamizi wasaidizi katika maeneo yote kuhakikisha kwamba wanatenda haki na kuzingatia misingi ya 4R kama ambavyo kanuni zetu na taratibu zetu zimetoa miongozo sahihi kabisa ya nini cha kufuata iwapo kuna changamoto ya kuitatua. Nawatakia kila laheri katika mchakato tulionao sasa wa kupitia mapingamizi, mchakato tulionao sasa wa kuorodhesha majina ya wale walioteuliwa, na kwa wale ambao wenye mapingamizi, wakati ni sasa. Zipo siku 2, wajitokeze kwa wingi ili kuona kama hukuridhika na maamuzi, basi nafasi unayo ya kukata rufaa. Napenda kuwakumbusha kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa unaongozwa na sheria, unaongozwa na kanuni, unaongozwa na taratibu, unaongozwa na miongozo mbalimbali iliyotolewa. Nawakumbusha pia kwamba uchaguzi huu ni sheria, hivyo kwa mtu yeyote ambaye ana malalamiko, basi ni vyema akajikita katika kufuata sheria, kufuata kanuni, kwani kanuni zetu na sheria zetu hazijaacha ombwe kutokana na jambo lolote linaloweza kuibuka kutokana na uchaguzi huu.
Uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji unatarajiwa kufanyika Jumatano ya Novemba 27 mwaka huu.